La Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
The Lord Church.
Hallelujah.
I'm Brother Joseph. I'm saved and I love Jesus as my personal savior. Okay. It is a testimony, but to me it is like I just want to glorify the Lord for the favor he has brought before me. I want to thank the Lord because I have got a new green pasture. Okay, I thank him because
Anashukuru Mungu pia kwa sababu
hii kazi imekuja wakati kazi nilikuwa nayo ilikuwa inakaa ngumu kiasi juu because of corona, so there were a lot of problems.
kwa hivyo kulikuwa na shida nyingi.
Yeah. But nashukuru Mungu because this job I didn't apply for it. It's just because of the favor God has given me before men. Because I remember there was a day I went to that company. That man called me and I was operating a certain machine during that time, but things got tough. I could not afford fare.
Nauli.
Nikaachana na hiyo kazi. But vile papa alikuwa anatuombea hapa, alikuwa anatuombea wenye wameapply. Although kuna kazi zingine nilikuwa nimeapply, but this one I didn't apply. But nikiomba during our fasting, niliomba nikaambia Mungu, God, I know that is my job.
Mungu anajua hiyo ndio kazi yako.
But nashukuru Mungu juu kuna siku niliambia papa nataka kuenda tu kuonana na huyo muhindi. Sikukuwa nimeandika barua yoyote. But papa akaniambia it is well. Nikatoka nikaenda. Hiyo siku hatukuonana, nikarudi. Na vile nilifika pale sikuwa ruhusiwa kuingia ndani ya kampuni, but niliambia tu Mungu vile nilifika, God, here I am and let your will be done. Vile nilifika hapo maaskari wakaniambia siwezi ingia, siwezi muona. Nikaambia Mungu, God, I think I've taken an action. Nimekuja nikakaa. Those who are there, my friends, wakaanza kuniambia huyo jamaa anasema we sahii hawezi kukuita kazi because alikupatia kazi ukatoroka. Mi pia nika lose hope, but nikaambia Mungu, Mungu, hiyo kazi inakuwa. So kitu ilifanya nashukuru Mungu sana. This Wednesday sikuenda kazi, but nilisikia tu asubuhi nikiamka. My wife told me, today are you not going to work? Nikamwambia yani sijisikii kuenda kazi, wacha tu nitulie. Lakini ilikuja like a miracle because hiyo siku yenye sikuenda kazi, I was called around 11. Nikaambiwa, we have given you 30 minutes, tunakuhitaji hapa. But to my surprise, kuna watu wengine pia walikuwa hapo, walikuwa wamepigiwa wakanitangulia. To my surprise, nashukuru Mungu mpaka wa leo, the position I was given is not the one that I was given last time. This round I was given a supervisor.
Aha.
So my encouragement is, whenever a man of God told you something, just act on that word and
Ukiambiwa kitu na mtumishi wa Mungu, wewe pia utii.
don't lose hope in
Usikose tamaa, usikate tamaa kwa kila kitu ambacho unafanya.
everything you are doing. Trust God.